Leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, ukipata kuingia, jambo ambalo linapata kuongelewa sana ni kuhusiana na ishu nzima ambayo ilipata kutokea jana iliyomhusu Ebitoke pamoja na Yusuf Mlela na mpenzi wa Yusuf Mlela ambaye anafahamika kwa jina la Stella. Kuna stori mbalimbali ambazo tulipokea kwamba Stella alikuwa ni mume wa mtu, lakini alipompata Mlela moja kwa moja akaamua kumsaliti mpenzi wake na kuanza mahusiano ya kimapenzi na Yusuf Mlela. Na pia mara ya kwanza kabisa ambapo Yusuf Mlela pamoja na Ebitoke walipata kuanza mahusiano yao, kuna picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinasambaa sana Instagram na watu wengi sana walisema kwamba ile ni kazi au project ambayo Yusuf Mlela pamoja na Ebitoke walikuwa wakiifanya. Hivyo basi kuna asilimia ya watu ambao waliamini kwamba huenda kweli Ebitoke pamoja na Yusuf Mlela wapo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni wagumu sana katika kuamini kwamba Ebitoke na Yusuf Mlela wanatoka. Kiukweli kabisa Yusuf Mlela ana muonekano mzuri sana, hivyo basi ilikuwa ni vigumu sana kwa watu kuamini kwamba kaka mzuri kama Yusuf Mlela anaweza kutoka na Ebitoke. Lakini kuna issue ambayo imepata kutokea leo moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na hii issue imeleta utata mkubwa sana kuhusiana na Ebitoke pamoja na mpenzi wa Yusuf Mlela ambaye anafahamika kwa jina la Stella. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali subscribe hapo chini na kuminya alama ya kengele. Leo hii moja kwa moja nimepata kuingia katika mtandao wa Instagram na kitu ambacho nimepata kukutana nacho ni kuhusiana na majina mbalimbali ambayo Ebitoke pamoja na Stella wanaitwa. Yusuf Mlela amezoeleka sana kumuita mpenzi wake kwamba ni Beyonce. Amekuwa akiposti picha mbalimbali nzuri kabisa zikionyesha kwamba Beyonce kweli ni mzuri, na Yusuf Mlela amekuwa akimnadi kwamba yule mpenzi wake ni Beyonce wake. Sasa moja kwa moja kupitia Instagram wameamua kumtungia Ebitoke jina na kumuita Rihanna. Kama mpenzi wa Yusuf Mlela ni Beyonce, basi Ebitoke ni Rihanna. Lakini kuna baadhi ya watu wengi sana wanasema kwamba Ebitoke ni mzuri sana, sema tatizo moja tu kwamba Ebitoke hana matunzo mazuri, hajijali kama vile ambavyo Stella anajijali. Lakini watu wengi wanasema kwamba Ebitoke hajijali kwa sababu ile ni kazi ambayo inampatia kipato na inampatia chakula kiweze kuingia mdomoni. Hivyo basi tabia ya kutojipenda kwa Ebitoke sio kama anapenda, lakini ni kazi. Stella anasifiwa na kila mtu na kila mtu anasema kwamba kweli au Stella ni mzuri. Basi leo moja kwa moja kupitia Instagram kuna ushindani mkubwa sana kati ya Stella pamoja na Ebitoke na Hansi David HD. Leo hii nimeamua nikuletee baadhi ya picha pamoja na video mbalimbali ambazo zinaonesha wote wakiwa na makeup, wote wakiwa wamejiremba vizuri kabisa. Basi utatazama video za Ebitoke kwa makini kabisa na utatazama video za Stella kwa makini kabisa, na mwishoni pale chini utaenda kuachia comment yako na kusema ni nani mzuri, ni nani bomba kati ya Ebitoke pamoja na Stella.
Wejaribu kuchunguzaga, uno ndo linalegeza chaga, linawaokoa makahaba baba, kuna waloboa meno saba baba, tulimtoa H baba, yani.
Na je, unahisi kwamba Yusuf Mlela aliendana sana na Ebitoke zaidi ambavyo anaendana na Stella? Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia komenti yako, unahisi nini na una mawazo gani juu ya ishu nzima. Lakini upande wa pili, mpenzi wa Stella bado analalamika na kusema kwamba amesalitiwa na mpenzi wake ambaye ndo Stella kwa kwenda kwa Yusuf Mlela. Asante sana, moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia komenti yako. Naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni Hot Chamber TV. Asante sana.
Na moyo wangu kaubeba kwenye lango. Hizo nyodo napiga simu na jitia unijui, mara unakata, mara unampa mpenzi wako kunitukana. No, oh, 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 oh. Mwanzo nilisema, kwa sasa ninasema penzi lako
Wejaribu kuchunguzaga, uno ndo linalegeza chaga, linawaokoa makahaba baba, kuna waloboa meno saba baba, ulimtoa hechi baba, yani
Na moyo wangu kaubeba kwenye lango. Hizo nyodo napiga simu na jitia unijui, mara unakata, mara unampa mpenzi wako kunitukana. No, oh, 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 oh. Mwanzo nilisema, kwa sasa ninasema penzi lako.
Wejaribu kuchunguzaga, uno ndo linalegeza chaga, linawaokoa makahaba baba, kuna waloboa meno saba baba, ulimtoa hechi baba, yani.